Bana, mambo vipi? Kama kawaida, na hii ni Rushuli TV na leo nipo zangu street bana kupiga story na watu ambao wanapambana kinamna fulani hivi na watu wanawachukulia tofauti. So nipo na wanangu ambao tumetoka chini na tunapambania maisha kufika ambako tunataka. Sasa nipo na mwanangu mmoja hivi. Mambo vipi?
Bwana fresh ndo.
Fresh kabisa.
Gudi gudi.
Maisha yanasemaje?
Maisha ndo kama hivi mchaka mchaka.
Mnakimbiza.
Yep.
So mimi nataka tuanze, nataka uniambie ni changamoto gani ambazo unapitia kutokana na hii kazi ambayo unaifanya.
Changamoto tunazozipitia zipo nyingi. Changamoto ya kwanza ambayo tunaipitia ambayo kidogo inatukosi, kuna sehemu nyingine unaweza ukaingia unaokota machupa kama hivi makopo yetu, afu mtu akakuchukulia kivinginewe, akakuchukulia labda kibaka hivi, au kama kuna mtu mwingine atakuwa kashapita hilo eneo, kwa hiyo ukipita wewe unajumlishwa, unaonekana wewe ndo kibaka.
Yeah. Kama uko hivyo.
Yeah.
Ya, noma sana. Lakini wewe katika hizo changamoto ushakukuta kwamba ukapata tatizo lolote kupitia hicho ambacho umekizungumzia sasa hivi?
Yeah, so mara moja, ni mara nyingi tu, maana nishapelekwa hadi utuo kwa sababu ya mambo hayo kama nilivyoongea hapo awali.
Yeah.
Alipita mtu mwingine, sio mwingine umeokota makopo, mwingine anaweza akapita yote, lakini ukapita wewe ukaonekana wewe ndo umefanya hilo tukio.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo inatukosia hapo.
Pia kwanza yani wewe mpaka kuanza hii kazi, najua kuna vitu vingi inawezekana ulipitia huko nyuma ukaona ufanye hii kazi. Ni kitu gani ambacho kilikushawishi ama kwa nini ukaona wacha nifanye hii hapa, ama ni harakati tu za maisha zilivyokuwa ngumu na nini?
Hiyo ni harakati tu ya maisha yalivyokuwa ngumu, kwa sababu na yenyewe ni kazi pia inaingiza kipato, nikaona sio mbaya nichukue roba niingie mtaani.
Na hii kwa siku waga yani kwamba ile kufanya kazi waga unapata kuanzia shilingi ngapi?
Haina guarantee maalumu, ila sasa siku tu Mungu anavyokubless unaweza ukaingiza labda shilingi 20, shilingi 15, ndio kama nilivyokuambia, sasa haina kiwango maalum
Kwa hiyo unaweza kupata hata 15,000 kwa siku.
kwa siku, ikapitiliza hapo, kwa sababu sio makopo tu, unaweza ukapita na roba, mtu akakuita akakupa ishu nyinginewe kama hivi ni machuma manini, si unajua matajiri bwana atakagi mambo mengi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Kwa we nataka pia kujua elimu yako, kwa sababu inawezekana kuna watu wengine sasa hivi kutokana na ugumu wa ajira labda nafikiri kuna sehemu inawezekana ulifika, kuna watu wengi sasa hivi wamesoma lakini pia wanafanya hii kazi. Hivyo elimu yako ilikuwa uliishia wapi?
mi elimu yangu kiukweli ni darasa la 7.
Sasa.
Yeah.
Na sababu gani ambayo ilikufanya mpaka ukaishia hiyo, ama ni harakati za nyumbani?
Nyumbani kipato nacho kilichangia, si unajua uchumi. Kwa hiyo nyumbani uwezo kawa umeishi hapo, afu tegemezi lingine lilikuwa tayari lishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo nikawa sina tegemezi lingine.
Kupitia hii kazi ambayo unaifanya, kitu gani ambacho unajifunza kupitia maisha na harakati za kila siku?
Nachojifunza ni kumeki na kujenga uaminifu ili nitoboe, kwa sababu inayo ni ajira pia ambayo tumejiajiri wenyewe vijana.
Na sasa hivi una mwaka wangapi toka uanze?
Hii na mwaka kama wa pili hivi napiga imishe.
Kabla hapo ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa dereva wa bodaboda, bajaji.
Ikawaje sasa ukaachana mambo ya bajaji na mambo ya bodaboda ukaja kwenye makopo?
Hiyo mambo ya bodaboda, kwa sababu kipindi nilichokuwa napiga mimi bodaboda wizi ulikuwa mwingi sana vyombo vya moto, hususan ni bodaboda, bajaji. Kwa hiyo tukapo wengine wanakufa, wanachukuliwa vyombo. Mimi mwenyewe mmoja wapo, mimi nilipunyulika tu kufa kule. Lakini nikaona da sasa ishakuwa gundu sasa, ikabidi niachane nayo nihamie upande wa pili.
Kwa hiyo wewe yani bodaboda yako ilichukuliwa ama
Yeah, ilichukuliwa nafu mwenyewe nikapigwa bado kidogo, yani nikazimia. Yani kwa wakajua kabisa nimededi.
Da, na hiyo pikipiki ilikuwa ni ya mkataba.
Ni ya bosi la mkataba.
Da, noma sana. Da, pole sana.
Fresh.
Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa kama 2018.
18. Ah, ni muda mrefu sana. Na story ilikuwa vipi? Yani kwamba mpaka ukakutana hiyo hicho kitu mpaka ukataka ukapigwa mpaka ukazimia na nini?
Okay, tulikuwa kule Maisha Club nani Masaki kule. Kwa hiyo kuna dada alikuja akanichukua, mimi nikajua kama abiria. Sasa katika kumpeleka, katika harakati za kumpeleka, kumbe kulikuwa kuna watu kashawaandaa njiani.
Yeah. Do.
Kwa hiyo mimi namshusha, alivyoniambia hapo tu nishushe nishafika, nikasimamisha chombo, nasubiri anigee langu, mara akatokea watu nyuma yangu, wengine mbele, ndio ikawa hivyo.
Sema watu wana ukatili sana. Bana, mimi nashukuru kwanza kwa kupiga story na wewe kwa sababu nimekutana na story moja ambayo watu wengi walikuwa waamini kama zinatokea, lakini tumemkuta mchizi ambaye kakutana nayo kwamba kuna watu, kuna zile taarifa tunazipataga, oh, mtu kachukua bodaboda yake kapigwa na nini. Kumbe vitu bana bado vipo. So bodaboda na wanangu wote wa bajaji tuwe tunazingatia bana, tuwe makini kwa sababu dunia sasa hivi na mambo mengi sana. Nimekutana na mwanangu hapa. Hivi vile unaitwa nani?
Naitwa Walongi.
Walongi.
Yep.
Walongi ndio jina lako kabisa.
Hilo jina la maskani yani kwa sababu si unajua AKA.
Kwa bana nilikuwa na mwanangu Walongi hapa, tumepiga story na nini, umeelewa kitu ambacho wanafanya. So watu ambao mnafikiria tofauti kwamba mtu akaja kuchukua makopo pale mnaona kama mbona kama ni wale wale ambao vijana ambao ni vibaka wanakuja kuchukua vitu na nini. So sometime usipende kumfikiria mtu tofauti kabla hujajua kitu gani ambacho anataka kufanya. Hii ni Rushuli TV na mimi Designer Snake, nyuma ya kamera yupo JS. Tukutane next time.